To my channel. And also press this bell icon.
Tanzania bara umemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Ken Gold, Simba akibuka na ushindi wa mabao 2-0. Namna msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa ulivyo, wamekuwa hadi nafasi ya pili kwa alama 31 juu ya Azam FC akiwa na alama 33. Bwana, nipo na mashabiki wa Simba. Unapo vizuri ndugu yangu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah juu ya kila kitu, na tunashukuru kuwa mchezo umeisha salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuseme tu kwamba mchezo umeisha salama. Tunashukuru sana kwa hilo, tumepata pointi tatu ambazo ni muhimu sana kwa timu yetu. Imefight mpaka tumeweza kupata pointi tatu. Tunashukuru sana kwa hilo. Na mpaka sasa kwa nafasi ya pili ambayo tupo, bado tunaamini kwamba sisi tunaenda kwenye kilele cha ubingwa wa ligi kuu Premier League, kwa sababu timu yetu inafanya vizuri, na ukilinganisha na kule ambako tumetoka, tumetoka kwenye viwango vikubwa zaidi. Kwa hiyo tunakuja kucheza na timu ambazo kwanza tunaangalia kwamba viwango vyao havijaweza kufikia vile viwango ambavyo wanavyo timu nyingine. Lakini kwa hiyo hapa tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Miongoni mwa maneno yalikuwa mengi sana, kikosi cha Ken Gold nafasi ilipo, watu wengi wakazungumzia kwamba Simba anaenda kutupa bomu Monchwali. Wengi walitegemea kwamba Simba leo hii itaibuka na ushindi wa magoli mengi sana. Kipindi cha kwanza imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0. Pengine kwako wewe mabao mawili ulitegemea kwamba mtapata mengine zaidi kwa aina ya kikosi cha Ken Gold namna kilivyo?
Nilikuwa naamini hivyo na nilikuwa naamini kwamba tunaweza tukapata magoli zaidi ya mawili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika kwa magoli mawili. Lakini niseme tu kwamba mchezo hauko hivyo, kwa sababu hata wao wakati wanacheza, maana yake ni kwamba matarajio yao ni kupata nafasi ili kuweza kupata pointi mbili, pointi tatu au kupata walau suluhu. Umenifahamu? Kwa hiyo zile ilikuwa ni target za mpira. Kwa hiyo na walifanya makosa ambayo tulifanikiwa kuwaadhibu mapema sana. Kwa hiyo kuingia kipindi cha pili walibadilika, wakawa wana defense sana, wanakaba sana, wanafika sana kwenye mili. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu ukiangalia tuna mashindano makubwa ukilinganisha kwamba na mashindano haya ya Premier League. Umenifahamu? Kwa hiyo wachezaji hawatakiwi kutumia nguvu kubwa zaidi kwa ajili ya kutafuta magoli, bali wanatakiwa watumie akili kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo sisi tumepata pointi tatu, lile lilikuwa ndo jambo muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani mwalimu aliamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji na kuingiza wachezaji wengine kwa ajili ya kufanya nini? Kubalance mchezo, kujivunia kile ambacho tumekipata.
Maneno mengi yanaendelea kwamba Simba anakata pumzi kipindi cha pili kwa aina ya michezo ambayo kwako wewe umeitazama, namna Fadlu Davids anavyofundisha, namna rotation ya kikosi ambavyo anafanya, unaona Fadlu Davids kuna namna anawapeleka Simba nchi ya ahadi.
Hapana. Simba hawakati pumzi kipindi cha pili, bali wanapocheza wanatumia nguvu sana kipindi cha kwanza kwa ajili ya kupata matokeo mapema, kwa sababu kipindi cha pili ni kipindi ambacho asilimia kubwa mpinzani anatumia fursa ya kutafuta suluhu, kupoteza muda, lakini pia anatafuta fursa ya kupata goli ili sisi tuweze kupata wakati mgumu zaidi. Lakini pale ambapo tumeweza kupata matokeo na tukapata ushindi wa labda wa goli kuanzia mbili, haina haja ya kutumia tena nguvu kubwa, kwa sababu pia bado wachezaji wanatumika kwa mechi nyingine, lakini ziko mechi za kimataifa ambazo zipo karibu yetu ambapo tuko kwenye nafasi ambazo bado ushindani wake umekuwa ni mkubwa sana katika grupu letu. Kwa hiyo nadhani ile haina kwamba labda tuseme tunapoteza nguvu, bali tunatumia zaidi akili kuliko nguvu.
Kwa namna sasa Leonel Ateba Mjida, maneno yalikuwa mengi sana kwamba afungi, hivi sasa ametulia, ameibuka na mabao mawili kwenye mchezo wa leo na anaibuka kama nyota wa mchezo. Kwako wewe pengine unaona Leonel Ateba kuna kitu ataenda kufanya ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ya kufumania nyavu?
Ateba ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye kwa kipindi kikubwa sana Simba hawajapata kumiliki mchezaji wa namna ile.
Naomba urudie kile ambacho unakiongea. Kipindi kikubwa Simba kupata kumiliki.
Kipindi kikubwa sana naongea kwamba Simba hawajabahatika kumiliki mchezaji wa namna ile ya Ateba. Ateba ana uwezo wa kuimiliki mipira ambayo inakuja ya juu, ana uwezo wa kuimiliki, lakini pia ana uwezo wa kuucheza mpira pale mbele kwa bado akawa na utulivu wa hali ya juu. Ateba ukimpa nafasi anaweza akakuadhibu kwa muda wowote. Umenifahamu, kulinganisha na mastreka mengi wengi ambao tuliwahi kuwapata kwa kipindi cha nyuma. Umenifahamu. Na Simba moja katika ugonjwa wake mkubwa ambao upo nao ni Aina ya striker ambao wanakuja bado hawajawa ni mastriker ambao wanakuwa na uwezo mkubwa kwa ajili ya kupush matokeo, umenifahamu eh? Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nasema Ateba bado ana nafasi kubwa sana kwa Simba.
Pengine atafanya makubwa sana kama aliyofanya kina Meddie Kagere, pengine na wengi sana na Mugalu pindi huko, ambayo wengi wamepita Simba na wamefanya makubwa sana. Na unaliona jina la Ateba nalo linaenda kuwa miongoni mwa jina ambao lipo katika lista ya maseka ambao wamepita Simba.
Ateba atafanya makubwa sana Simba, lakini ili aweze kufanya makubwa zaidi ni kwamba kocha inamlazimu afike mahali akae. Unajua striker mara nyingi sana si muhangaikaji sana, bali ni mtengenezewaji.
Kulishwa.
Kwa hiyo wakati walishaji wao pia wanatafuta nafasi za kutaka kushinda, striker anakuwa anapata wakati mgumu sana kwenye matokeo. Kwa hiyo inalazimu kocha afike mahali atulie, atafute wachezaji ambao wanao uwezo wa kumlisha kwa kila wakati ili aweze kupata matokeo.
Pengine sasa mbio za ubingwa, mpinzani wenu Young Africans, Azam, mpo nafasi ya pili mpaka hivi sasa ambapo nazungumzia. Huenda mwaka ukaisha kama mtazitumia hizi mechi vizuri mkiwa mnaongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Miaka mingapi imepita mjachukua kombe? Pengine huu ni mwaka wenu kwa namna kikosi chako pengine unavyokiona.
Nakumbuka kipindi cha nyuma sana Simba Sports Club wakati ilivyokuwa imeyumba sana, ile ilipelekea Yanga kupata fursa ya kuelekea kwenye ubingwa kwa sababu ya yale matokeo mbalimbali ambayo yalikuwa yamo katika klabu yao, klabu yetu. Sasa hivi kwa wakati huu, kwa yale ambao wanayapitia magumu pale Young African, mimi naamini wazi hii itakuwa ni mbinu na itakuwa ni fursa ya Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu mpaka wanakuja kukaa sawa, naamini sio leo wala kesho.
Kwani bado hawajakaa sawa kwa namna unavyomulika Young Africans?
Hawajakaa sawa. Hawajakaa sawa hata kidogo. Hata kidogo, kwa sababu ukilinganisha na mechi ambazo wamecheza.
E bana, bado nipo na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Ken Gold, mabao ambayo amewekwa kimiani na Leonel Ateba. Bana, upo vizuri kaka?
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, niko salama salmini. Nashukuru sana.
Ushindi wa leo umeupokeaje kwanza?
Ushindi wa leo nimeupokea kwa furaha iliyokuwa kubwa, furaha ya juu. Tumepata goli 2 na pointi 3, ndio umuhimu. Bado tunaendelea na kusongesha na gurudumu letu la kutafuta ubingwa, ijapokuwa tulisema tunaijenga timu, lakini misingi inazidi kuimarika.
Ubingwa upo?
Ubingwa asilimia kubwa sana unaonekana upo. Na mtu atakayeteleza tu sisi hatushuki. Sisi ni mwendo ule ule tu, ni mwendo wa mbele.
Fadlu Davids kwa namna ambavyo anafanya rotation ya kikosi kwa namna mchezo wa leo, wachezaji ambao wameanza kwako wewe kwanza performance yao umefurahi kwa kiasi gani?
Kwanza ni kocha, yule ni kocha mkubwa niseme, ni kocha ambaye mwenye akili, ni kocha ambaye anaijua kwamba nini anakifanya. Kwa hiyo hili nimpongeze sana na kujua matatizo ya wachezaji kwamba huyu leo yuko hivi, huyu leo yuko hivi. Basi ni jambo kubwa sana ambalo nimpongeze sana. Ni kocha ambaye naamini kabisa hadi msimu ujao tutakuwa na timu bora iliyokuwa bora Afrika.
Wengi walistahili kwamba leo hii mmeibuka na ushindi wa magoli mengi sana kwa aina ya kikosi cha Ken Gold kilivyo.
Magoli mengi huwa yanaanzia mawili. Mimi naamini kwamba magoli tumepata mengi, lakini wao waliotarajia kwamba tutapata 5, 6, hayo ni matarajio yao. Lakini sisi tunachoshukuru Mungu tumepata pointi 3 na magoli mawili ya nguvu. Usishukuru hapo, utashukuru nini? Yaani usishukuru ushindi huo, utashukuru ushindi gani yani? Au utashukuru pointi gani? Pointi ndio hizi, ushindi ndio huu. Wana Simba tunachekelea na kesho mtu anaanguka.
Nani anaanguka tena? Bado tunaanguzia Simba.
Mtani anaanguka.
Kwani
Wale mashujaa. Mtani anaanguka kesho. Yeye kesho mtani anaanguka.
bana, sawa, baadhi ya wachezaji wako wa kikosi cha Simba kwa namna ya performance ambazo wananionyesha. Umefurahi na Joshua Mutale kwa namna alivyoingia, nafasi anapata, lakini bado hajawa na wakati mzuri sana tangia anza na kikosi cha wekundu wa Simba.
Joshua Mutale tangu alivyotoka injury kidogo bado ameruzi, lakini mimi naamini kila siku anavyozidi kucheza na ushauri anaopata katika benchi la ufundi anazidi kuimarika. Tumpe muda, tumuombee uzima, basi taratibu tu Mwenyezi Mungu atamweka sawa na mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Msimamo ule unakupa chachu kiasi gani? Bado ukimwangalia Azam FC yupo juu pale. Mna alama 31, Azam ana alama 33. Mbio zinaonyesha kwamba ni ngumu kiasi gani kwanza kwa upande wako kama mshabiki wa wekundu wa Simba?
Hakuna mashindano yanayokosa ugumu, mashindano yote lazima yawe na ugumu, ndio maana yakaitwa mashindano. Kwa hiyo sisi ni kupambana na kuitafuta nafasi ya kwanza na kupata pointi 3. Kwa hiyo mashindano yote ni magumu na hakuna mashindano yaliyokuwa rahisi, ndio maana yakaitwa mashindano. Kwa hiyo sisi lengo na madhumuni kufikia pale tunapopahitaji. Cha umuhimu ni kuwapa nguvu wachezaji wetu kwa namna moja au nyingine. Sisi mashabiki kazi yetu kuitia nguvu na kushauri vile tunavyoshauri uwanjani, basi vinafanywa kazi na benchi la ufundi na timu itakuwa inafanya vizuri. Hilo ndio jambo la kushukuru.
Bwana, naona kapu la magoli hapa. Leo hii limeingia magoli mawili.
Limeingia magoli mawili kwa uwezo wa wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu wanaonyesha uwezo mkubwa Na ndio maana kila mechi tunapata matokeo. Tumepata matokeo ya kimataifa, tumepata matokeo kwenye ligi, na hivi nafasi yetu ya pili kwa sababu tu tulikuwa nje ya nchi. Maadamu tumesharudi Ulaya, tushaingia kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunaingia kileleni.
Kwenye ligi amerudi, unataka kumaanisha hivyo?
Wenye ligi tumerudi. Na tunafunga umwaka, nafikiri sisi tunaongoza ligi. Nafunga umwaka.
Bado Azam anaongoza.
Tarehe 21 nitakuwa Bukoba. Tarehe 24 nitakuwa hapa. Tarehe 28 nitakuwa Singida. Game zote na chana. Ukweli nakwambia.
Singida
Na watu, mimi na wachezaji makinda vijana.
Imeisha hiyo.
kina Ateba,
Ateba ni kijana mdogo ana miaka 21. Kwa hiyo bado na kijana ambaye ana perform, achoki. Lakini ukiangalia wengine dakika 45 ulimi huu.
kina nani hao?
Usio majirani zetu.
Wapi?
Huko mkono wa kushoto.
Bwana, shukrani sana wazee wangu.
Bwana, shukrani, imeisha hiyo.
Imeisha.